Saba tunawaweka ni timu yani ya ulinzi ambayo itafanya kazi kwa mujibu wa kukaa pamoja na mwenyekiti na katibu, na ndio itakayoangalia masuala ya ulinzi katika eneo letu. Sasa nilikuwa nauliza hawa watu saba wachaguliwe na hawa viongozi ili wafanye nao kazi wao kutegemea na jinsi itakavyokuwa, sababu nafasi na masharti yake, au mnasitenga tuwapigie kura?
Tuwachague tu sisi.
Sasa ngojeni nikwambieni, eh?
Viongozi wachague wao.
Wachague wenyewe.
Tumeanzisha kula babu mpaka tumalize kwa viongozi wachague.
Sasa Nataka
Naomba hivi hizi kamati ambazo viongozi hawa watakaochaguliwa ndio watakaochagua, kwa sababu kila kamati kiongozi anajua kwamba masharti yake ni yapi. Kwa hiyo viongozi wafanye nini?
Haijapita hiyo. Haijapita babu. Babu haijapita hiyo.
Tuchague hapa hapa. Haya, sasa tusikilizane kitu kimoja. Sifa za wajumbe hao saba. Umemaliza? Sifa za wajumbe hao saba. Ya kwanza, wahakikishe wameshakuwa hawana sumu.
Ndio.
Wahakikishe ukishagombea nafasi hiyo ni kwamba ujihakikishe huna sumu. Uhakikishe umndani wewe unakuwa mlinzi kweli kweli katika kila kitu. Likitokea tatizo ambalo hukulielewa wewe la bahati mbaya, hilo halikuhusu. Lakini likitokea tatizo halafu wewe ukisema hulijui, lakini uchunguzi ukionyesha kwamba wewe ulilijua ila ulilifumbia macho tu kwa sababu aliyekuwa anafanya vile ni mshikaji wako, adhabu inamkabili yule aliyetenda kosa na wewe mjumbe inakuhusu. Tumeelewana? Kwa hiyo muiangalie mnapoizungumzia hiyo nafasi kwamba mnataka muipigie kula, muwe na uhakika na vitu vya aina hiyo. Huyo mtu unayempigia kula, wewe una uhakika naye kabisa kwamba atafanya vile ambavyo unavyohitaji na yuko tayari kujitolea muhanga kufanya hivyo. Lakini je, yuko sawa na hao viongozi watakaokuwa wenyekiti unavyomwangalia? Nafikiri mmenielewa. Kwa sababu hawa watu wanatakiwa wafanye kazi kwa mtiririko huu mmoja. Mwenyekiti madaraka yake yeye ni kusimamia maamuzi yote yatakayokuwa yanafanyika katika hiyo kamati. Lakini katibu yeye ndio mtendaji wa shughuli zote zilikuwepo humu ndani, kusimamia ulinzi, biashara inafanyika vipi, nani kazi inafanyika vipi na nini, peleka ujumbe kwa mwenyekiti, kamati inakaa inafanya vipi. Lakini hawa wajumbe saba wao kazi yao kuhakikisha kwamba wewe wamekuona huko barabarani, umevuka barabara kule uko na mtu, wamekuja kutoa taarifa serikalini, jamani, nimemkuta pale Dula na dem barabarani pale. Live live. Ina maana kwamba hakutokuwa na sumu, ni kwamba yeye kukubali kabisa kukiri mbele ya Dula kwamba nimekuona Dula ukiwa hivi. Asijali kufa, asijali kupigwa, asijali kuchukiwa. Serikali kuu itamlinda pale tu atakapokuwa amefanya nzuri, serikali kuu itamlinda, lakini kwanza ahakikishe hana sumu. Sasa mnakubaliana kwamba hao watu wapo kwa kuwachagua au kwa kuchaguliwa kufanya kazi na viongozi? Swali langu ili tuanze kumaliza. Karibu.
Ya, mimi nadhani wazo aliotoa nani bwana mkubwa hapa linafaa kwamba wale viongozi watakaokuwa wamechaguliwa hapa, mwenyekiti na katibu wake, wao waangalie watu wa design ile ndio waweze kuwachagua.
Yohana.
Labda niongee kitu kimoja.
Ndio.
Unaposema kwamba viongozi wachague wajumbe, kumbuka kiongozi mwenyewe ana rafiki huyu.
Kwa hiyo hapo mimi naona njia nyepesi tuchague sisi wenyewe, ili tukiboronga tujilaumu sisi wenyewe.
Sawa. Haya. Sasa kabla ya kuchelewa. Sogea huko.
Amadi. Amadi.
Amadi atoke mbele. Haya, tunakwenda kwa mstari. Haya, wewe sema. Ala, endelea wewe.
Matias.
Matias toka mbele. Umbi.
Antidius.
Antidius toka mbele. Benja.
Lemi. Babu na huku.
Lemi toka nakuja. Wengi sana wanahitajiwa hao. Haya, wewe demu wa kwanza, wewe basi endelea, unaangalia wewe nipe jina. Joni toka mbele wewe. Alfred toka mbele. Wewe. Ima. Amos toka mbele, dogo hapo.
Babu kuna mikono na
Kiminyo toka mbele wewe. Yes, kashagombea wenyekiti. Hatujajua majibu yako. Priska toka mbele. Wewe hapo. Majaliwa. Wangapi tumefika huko? Tumeitwa wangapi? Donald. Donald yuko wapi? Atoke mbele. Si wenyewe mnadilei, wenyewe ndio mnataka wanaume. Sasa mnasema nini? Sema wewe. Naomi toka mbele. Toka mbele Naomi. Kirua. Toka mbele Kirua. Haya, wangapi tuko hapa? Haya, tayari watasema basi. Biashara imeishia hapo. Hizo nafasi ziko 7. Lakini hawa watu wako 15. Sawa? Pamoja na Majaliwa anachimba kisima. Mtu muhimu sana kule, tumemweka makusudi kwa tena pilika. Tumemweka. Lakini kwa amepigiwa, amependekezwa hapa yumo Majaliwa ndio wa 15. Sawa jamani? Kwa hiyo kutokuwepo hapa isiwe issue. Tujue kwamba wale ambao wapenzi wake wanaweza wakampa kula zao vile vile. Kwa hiyo hawa watu waliokuwepo hapa tunataka watu 7 kutoka hapa. Katika watu 7 introduce kamtoe yule naye aje kujieleza kisimani. Mmoja baada ya mwingine atajinadi kwa sera zake. Sawa jamani? Ili tuwasikilize muda mchache mchache tu ili tumalize huu karatasi zinatengenezwa tutaanza kusambaza.
Jamani, naombeni kula zenu. Ndapo mtanipa kula zenu, nitafanya kazi kwa mfano kama kijiji chetu kinachoitwa kijiji cha mfano, nami nitafanya kazi kwa mfano. Naombeni kula zenu.
Wale wako vipi ugundue hoja ugundue na kula kwako.
Unakwambia Mama ujumbe hiyo.
Sumu. Wananchi unaweza kugundua mwananchi sumu yeye kabla
Jana mambo vipi?
Kula kwake.
Kifupi ni kwamba naombeni kura zenu. Yaani tutakuwa na nyie bega kwa bega endapo nitafanikisha kuingia kwenye kitengo hicho.
Naitwa Raymond Peter. Jamani, naombeni kura zenu. Endapo mkinipa kura nitalinda mpaka nyoka kuingia.
MG 49 39 72. Kwa hiyo Teva, mimi sikizane basi taratibu. Nimepitia mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo kiukweli najua jinsi ulinzi unavyotakiwa. Kwa hiyo mimi nipo tayari nilale nje, lakini hapa kijijini kuwe safi. Safi sana. Umeelewa sijui jamani?
Wadogo zangu marahaba, wengineo mambo vipi? Kwa jina naitwa Kilua Ali, nagombea nafasi ya ujumbe. Kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu, naombeni kura zenu.
Wazi. Mambo vipi? Kwa jina naitwa Colonel Mike. Yep. Naombeni kura zenu, nitawalinda hadi sofi zinazoanguka.
Mtaniita hata shangazi. Usijali sana.
Napoteza haki yako.
Mbuzi sasa upunguze bei.
Poa. Jamani, naombeni kura zenu za ujumbe. Ukinipa kura nahakikisha kila geto la mtu nalinda. Naitwa Priska Anthony.
Kwa jina naitwa MG 493906. Majaliwa Petro Lushinge. Mgombea kamati ya ulinzi na usalama. Naombeni kura zenu. Kabla sijaondoka, napenda niwape kitu kidogo. Ili kiongozi umpe muda wa kukuongoza vizuri. Kwanza we mwenyewe hakikisha halmashauri ya kichwa chako inajiongoza. Isiwe ndio kikwazo kwamba unampa uongozi ili kwa kumpa kwa kumjaribu, yani kwamba kikumtega Yesu. Unampa uongozi alafu we mwenyewe unakuwa chanzo cha kuwa mtovu wa nidhamu. Utaonana vibaya.
Vijana mambo. Maarufu kama Brian Mtashi. Naombeni kura zenu.
Nachotaka kusema, kichwa chako ndio serikali yako. Usimteue Tausi kufika huku mbele kuja kugombea nafasi ya ujumbe kusema kwamba Tausi ni mcheka masaa 24, kwamba hata kama akinifumania Tausi hawezi akasema chochote. Kichwa changu ndio serikali yangu. Nahitaji ushirikiano wenu.
Inawezekana, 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 inawezekana vijana kunipa kula zenu. Inawezekana. Ni hivi sawa, nipo hapa kwa ajili ya kuangalia mapungufu yaliyopo serikalini kwetu. Sawa, sina sumu hata kidogo. Alafu mimi ni mnafiki mzuri sana. Sawa. Ila nawahakikishia kwamba kama nitapata kula ambaye usingizi umepalama nitamwingia mpaka atalala. Mambo
Mambo. Napenda kunipa kula zangu. Kila kitu kinachokuja nje, kinachotoka nje. Nalinda mimi.
Umeshapita.
Hatua tuliyoifikia ya kupata ngazi ya uongozi wa muda ni hatua nzuri kwa kufikiria kwangu, kwa sababu utapunguza matatizo yanayotuandama wanakijiji kama wanakijiji. Kwa hiyo utakapokunipa kula yako wewe, mimi itanisababisha inisukume kuhakikisha wewe unapata unachohitaji. Kwa hiyo kama unataka kukipata unachokihitaji, unipe kula ili niweze.
Babu Saidi amepata kura 13. Babu Mohamed amepata kura 24. Babu Steve amepata kura 38. Naomba toka mbele. Toka mbele hapa. Tunakuja nafasi ya ukatibu. George amepata kura 30. Zero amepata kura 32. Kuja Tunakuja nafasi za wajumbe. Tunakuja nafasi za wajumbe. Nitazisoma wajumbe kura zao zote walizopata, alafu tuangalie nani viongozi.
Mama sana.
Kura 4. Raymond amepata kura 8. Hamadi amepata kura 8. Tausi amepata kura 11. Kirua amepata kura 7. Rama amepata kura 11. Na nani sijamtaja?
Majaliwa.
Majaliwa amepata kura 10. Lemi amepata kura 10. Anti amepata kura 1. Katika wajumbe Alfred amepata kura 4. Donald alipata kura 10. Kwa maana hiyo basi, Tausi anatakiwa atoke mbele, Rama anatakiwa atoke mbele,
Komandoso, kula yangu imekubeba.
Hamadi anatakiwa atoke mbele, Majaliwa anatakiwa atoke mbele, Donald anatakiwa atoke mbele.
Sasa hivi nyoka wapiti.
Haya, sasa simameni nyinyi huko, mnakaa huko vipi hapa penu bwana? Nyinyi vipi mnakaa mezani kwangu? Nyinyi bado. Rodi. Tumuhu kidogo tengeneze laini moja. Viongozi, mwenyekiti njoo huku, katibu njoo huku. Simama hapa. Mwenye katibu hapa. Huo manake ndio uongozi wetu kamili katika serikali yetu ya kijiji. Sawa jamani?
Ndio.
Viongozi hawa wanahitajika wafanye kazi kwa mujibu wa sheria za kijiji, na wanakuja kuripoti kwangu kwa yote yale ambayo watakakuwa wanafanya. Aidha atachukua maagizo kutoka kwangu au kutoka katika serikali ya kijiji kuu, serikali kuu manake. Nikisema kwangu itakuwa mimi binafsi. Yaani hawa watapokea maagizo kutoka serikali kuu. Sawa jamani? Ndio anakuwa mtumwa wa kwenu nyinyi kumtuma yeye. Sasa pale ambapo yeye amefanya wewe hukufanya, ndipo wewe itakapomjia hasira ya kukuchukulia hatua. Lakini kama yeye atakuwa kiongozi wa kusimama na kukuangalia wewe, basi hatutapata viongozi bora. Kwa hiyo mimi nawasihi na nawaomba mliochaguliwa kuwa viongozi, mmejinadi kwa kura zenu, kwa kuomba kura zetu ili muwe viongozi wa kijiji hichi katika kipindi cha mpito mpaka uongozi kamili utakapokuwa umechaguliwa. Kwa maana hiyo, naamini kuanzia sasa hivi au kuanzia leo katika kijiji chetu kazi zetu zitakwenda katika spidi inayokubalika. Upo uwezekano wa kufanya kikao na hawa wananchi, kuambia majukumu yenu na utekelezaji wenu wa kazi, jinsi gani kazi zetu tutazipata. Natarajia kutoka kwenu mtajua, mtadhibiti saa ngapi watu watalala, saa ngapi watu wataamka, nini wataanza kufanya, duka litafunguliwa saa ngapi, genge litafunguliwa saa ngapi, saa ngapi vitafungwa, na wote tuwajibike katika kufanya kile ambacho kilichotuleta hapa.
Nimebahatika nipata fursa ya kusomea PCCB, taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa, na nimehitimu, nimemaliza. Kwa hiyo wewe kama umeniingiza kwa kunitega, eti utakuwa unafanya makosa nikufumbie, umeisha. Nisikie usinichukie, nitakuadhibu kwa hali na mali. Babu samani, utanisamehe. Umesema kwamba turuhusiwi kupigana. Kuna mmoja unaweza ukamfuma labda katika mazingira ya kutatanisha. Wewe unaondoka, najua kabisa wewe unaenda kunipotesha kwa babu, akaanza kukushambulia. Tutapambana pale pale. Sio siri. Tutapambana pale pale. Siwezi tunavumilia mimi nakwenda kutoa taarifa kwa babu unanipiga mangungu. Haipo pale pale tunapambana, ukinishinda nikikuzidi basi itakavyokuwa.
Sawa sawa.
Sawa.
Wewe sio mpagazi.
Mwenye akili. Kwa hiyo jamani, naamini tukiwa bega kwa bega, tukiwa na ushirikiano kwanza kufichua maovu, naamini tutakaobakia hapa, yani tutafata maelekezo ya viongozi wetu na tutaishi kwa amani, kwa nidhamu, mdogo kwa mkubwa, tuheshimiane. Asanteni sana.
Hongera sana.
Basi kwa heshima napenda sana kuwashukuru wanakijiji wote kuweza kunichagua kuwa mwenyekiti wa muda ili tuweze kuongozana hapa na pale. Basi sitaongea mengi sana, ila ningependa kutoa tu mwongozo ambao ni mfupi. Tutafika. Kwa wale ambao watakuwa wanaona kuna kiongozi fulani labda amekosea sehemu, usisite kumwambia yeye au kiongozi mwingine yeyote yule, ili kuweza kumuita huyo kiongozi na kumrekebisha kabla hatujafika mbali. Alafu pia sisi sote hapa kila mmoja ni mlinzi wa mwenzie. Sikilizane. Kitu kingine, kila mmoja ni mlinzi wa mwenzake. Sio kwamba sisi viongozi tumeteuliwa hapa kwamba sisi ndio tunakuwa walinzi wa nyinyi. Hapana, sisi bado wana kijiji tu kama nyinyi. Bado kila mmoja ana haki ya kumlinda mwenzie pale anapokosea au pale anapotaka kukosea, unamuwahi bwana, unamwambia bwana acha, bwana fanya hivi. Kuhusiana na swala la kufanya kazi, tuwe tuna moyo sana jamani wa kufanya kazi. Siku mbili tatu hizi nne hapa watu tumekaa, yani tupo tu. Tukiitwa hata tukashushe maji pale tukamwagilizie matofali, wachache wanaojitokeza, wengine wamelala, wengine ndio hivyo misele, hawajulikani wapo wapi. Kwa mimi nilikuwa naomba jamani, hapa tumekuja kufanya kazi, sio kupiga misele wala kulala wala kupiga stori. Kwa hiyo ukisikia tukashushe maji, wote hapa hatuna kazi, tunaenda kushusha maji. Labda kuna kazi nyingine inaweza ikajitokeza kule, kama ni kumwagilizia matofali au ni nini, itajitokeza huko huko. Kitu kingine kuhusiana na swala la ulinzi. Swala la ulinzi, kuna baadhi yao ambao wameteuliwa huku wanalifahamu vizuri swala la ulinzi. Mimi mwenyewe pia nalifahamu vizuri swala la ulinzi kwa sababu nimepitia mafunzo ya umgambo. Kwa hiyo kwenye mafunzo ya umgambo huwa hamna mzaa mzaa. Hamna kwamba wewe ni mgambo mwenzangu kafanya hivi unamwacha tu anafanya. Na yeye pia anastahili kuhukumiwa. Sawa jamani?
Yeah.
Kwa kutokana na mafunzo ya mgambo yale, wote ambao hawajapitia huku na waliopitia tutarudia tena kwa mara nyingine tena ili kupeana hilo somo.
Chapa kazi. Hakuna mvivu wala mchovu. Nalilia White City. Usituone mbele yako. Vijana wako wachapa kazi.